Na baada ya yote kutokea katika tamthilia hii ya Evermore, kama tulivyoona katika kipande kilichopita kwamba Esma Sultani alimfuata mwanaye na kumwambia amekuwa ni mtu ambaye hajifunzi, kila siku anakosea yani, lakini hajifunzi kutokana na makosa ambayo anayafanya. Basi tunaona leo Fikret anaamua kupiga simu kwa Adem na kumwambia kwamba hatoweza kufika katika chakula kile cha jioni ambacho alikuwa amemwalika kwa sababu mke wake alikuwa hajisikii vizuri. Pamoja na kwamba jambo kubwa ambalo lilifanya asiende ilikuwa ni baada ya mama yake kumsema sana kwa hicho ambacho anataka kukifanya. Basi tunaona anaamua kutumia njia ya kumwambia Adem hawezi kufika kwa sababu ya mke wake hayuko sawa kiafya. Lakini tunaona Adem pia na yeye anasema pia na yeye hayuko vizuri na mke wake, kwa hiyo ilikuwa ni kama kitu kizuri kwake. Kwa upande wa Sureia, Sureia alikuwa ana mawazo sana kwa sababu ya kile ambacho kilikuwa kimetokea kwa Dilara, kwa sababu Dilara alipofika nyumbani, aliposukumwa akaanguka bahati mbaya, basi alimtafuta rafiki yake Sureia na kumwambia changamoto yote ambayo imetokea. Kwa hiyo Faruku alikwenda kumfariji, kwa hiyo mambo yakaenda kama inavyokuwa kawaida. Lakini baada ya hapo tunaona siku inayofuata walikuwa wamekaa kama familia mezani, familia hii ya Boran, lakini Esma Sultani alianza kuongea vitu ambavyo vilimfanya Sureia ashindwe kuendelea kukaa pale mpaka kupelekea hatua ya yeye kutokumaliza chai. Yani ilikuwa ni muda wa breakfast, basi Sureia akaamua kuondoka kwenda kuugulia maumivu sehemu nyingine, kwa sababu Sureia amekuwa ni mtu wa kuumia sana, kwa sababu wakati wanakula Esma Sultani alisema hatosahau kitu ambacho kilitokea kwa Emily na Faruku, ambapo Emily alimuita Faruku baba kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo alisema hatosahau kitu hicho, kwamba kilikuwa ni kitu cha ajabu sana. Kwa baada ya kusema vile, Sureia alijisikia vibaya na kuamua kuondoka. Sureia amekuwa ni mtu wa kujisikia vibaya sana anaposikia taarifa ya mtoto, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu ambaye ameshawahi kupoteza mtoto, yani mimba yake iliharibika. Kwa hiyo kitu hicho kimekuwa kinamuumiza sana kuliko kawaida. Lakini baada ya hapo tunaona Faruku na yeye hakujisikia vizuri kwa sababu mke wake ameondoka. Aliongea sana akamwambia mama yake amekosea kwa sababu haikuwa muda sahihi wa yeye kuongea wakati wa chai. Kwa hiyo naye Faruku alikasirika akaamua kuondoka. Lakini baada ya kuondoka tunaona Fikret alimwambia mama yake, sasa naona Sureia ameshakuwa ni mtawala wa nyumba hii. Kitu hicho kilimuumiza sana Esma Sultani mpaka kupelekea hatua ya kwenda kuongea na mwanae Faruk na kumwambia hakumwachia aongoze familia hiyo mke wake, ila alimwachia aongoze familia hiyo yeye mwenyewe Faruku. Sasa baada ya hapo tunaona Faruku alitafuta namna ya kukutana na Begum, na baada ya kukutana na Begum alimwambia maneno mengi sana. Akamwambia kwamba kwa kuwa wamekwisha kurudiana na Sureia, asiwe na wazo lolote ambalo litakuwa linahusiana na yeye kurudiana naye. Kwa hiyo yani anachotakiwa kujua ni kwamba Faruku hawezi kuachana tena na mke wake. Anasema labda kama Sureia angekuwa hakurudi au hakucancel ule mpango wa talaka, lakini kwa kuwa amerudi, basi swala la kuachana na yeye asahau. Na kwa upande wa Sureia anakutana na jambo zito baada ya Emily kumfuata shuleni. Ni nini hicho? Tukutane kipande kinachofuata, utajua ni nini ambacho kilitokea kwa Sureia baada ya kukutana na Emily. Emily alimfuata japokuwa alikuwa hataki kuongea na yeye.